Paula bado anaendelea kushow love kwa rafiki yake kipenzi chake Rayvanny, na anazidi kututhibitishia kwamba wawili hao wako pamoja, na amekuwa akituthibitishia mara kwa mara, japokuwa watu wengi wakiona tu jambo limeibuka hivyo wanaanza kusema ah, wapi Paula tayari wewe huna chako, lakini amekuwa ni mtu ambaye anajitia moyo, anajipa moyo na kuendelea na mambo yake, na amekuwa ni mtu wa kujibu sana, either direct way or indirect, na sasa hivi ameenda mbali zaidi katika kuhakikisha kwamba anamsapoti na kumsifia katika kila jambo ambalo analifanya. Unajua bana, hakuna raha kubwa kama kusifiwa na mtu wako wa karibu, ama kupongezwa ama kutiwa moyo na mtu wako wa karibu, especially boyfriend or girlfriend or wife or husband. Mara nyingi sana unakuwa yani, hata kama wengine wote wasikwambie kitu, akakwambia huyo mtu tu, kamoyo kako lazima tu katasuhuzika. Au akwambie wote alafu mtu wako wa karibu kama huyo girlfriend wako au boyfriend wako ama wife or husband anyamaze, lazima tu kamoyo katauma. Unafahamu jambo kubwa ambalo amelifanya Rayvanny na hata sasa hivi limekuwa lina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii mara tu baada ya kubahatika kuchaguliwa kutumbuiza katika usiku ule wa tuzo za MTV EMA zilivyo tolewa kule barani Ulaya. Alienda pale Rayvanny, alialikwa na akatumbuiza, aliperform vizuri sana ule wimbo remix aliyoifanya na Maluma, ule Tetema, Mama Tetema, ndo alio perform kule, ikiwa ni siku chache tu ameweza kutoa na ameweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo Rayvanny naye wamemwona kwa upande mwingine akiwa kama star ama msanii wa kwanza kutoka Afrika kutumbuiza katika jukwaa la tuzo la MTV EMA. Unaona? Kwa hiyo ni nafasi kubwa sana aliyoipata. Sasa Paula kama rafiki yake kipenzi kabisa, rafiki yake wa karibu, naye moyo wake umefurahi sana, ame feel proud of him na kutoweza kabisa kuficha the way anavyofeel, akadhihirisha ama akaexpose kwenye mitandao ya kijamii ama kaonyesha kabisa kwamba oh, you did it. Yani unaona, yani kwamba ana feel proud sana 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 na amefurahi. Huku kwa upande mwingine wa Fayma kuna kitu alichokiandika, japo hatujui sasa kama naye pia amelenga hii issue ama ni vipi, maana bana haya mambo akiandika tu Fayma basi mambo yanakuwa mazito, oh, amemsupport ni nini. Sasa jamani, mtu akifanya jambo zuri hata kama si rafiki yako wa karibu, hata kama nini, kwani kumsupport mtu katika jambo zuri alilolifanya ni vibaya? Kumtia moyo, kumpa pole mtu hata kama umfahamu, kama akipitia matatizo, kwani ni vibaya? Mbona ni jambo zuri tusema ndo hivyo, akifanya huyu kakosea, akifanya huyu anasemwa, na yote ni kwa sababu tu ya story ambazo zimekuwa zikiongeleka siku za hivi karibuni. Paula pamoja na mama yake Kajala wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamefurahi ama wamempongeza Rayvanny kwa kitu ambacho amekifanya, si kwa habari ya kuchaguliwa tu, bali ile performance pia aliyoifanya. Kama umepata nafasi ya kutazama, kama hujapata basi kuna vipande ambavyo vinazunguka zunguka huko kwenye Instagram, unaweza ukajipatia kimoja ukaona namna ambavyo alivyopendezesha usiku ule akiwa na Maluma. Sasa Paula kupitia Insta story yake alishare furaha yake hapo, huku akitudhihirishia kwamba bado wako sawa, kwa sababu ametumia lile jina ambalo anapenda sana kumuita Lela Clyde, wanaitanaga Bonnie and Clyde. Kuna hii posti ya kwanza hapa Paula aliposti kale ka clip fulani hivi ambako Rayvanny anaonekana akiperform pale na Maluma, then akaandika nyie, akaweka kiemoji kama cha makopa na vya fire, then akamtagi pale Rayvanny. Yani unajua vile kushangaa kusema nyie, yani kama surprise, yani haamini kile kitu ambacho anakiona. Hakuishia hapo, akaposti tena hii akaandika I'm so proud, akamtagi pale Rayvanny, unaona, yani bado anaendelea kudhihirisha ile furaha yake, yani kama amepagawa fulani vya kutegemea kitu kama hiko. Na inawezekana kabisa Paula hakuweza kulala, alifuatilia mwanzo mwisho ili aweze kuona mtu wake amefanya kitu gani katika hiyo performance, live performance yake. Na ameweka maemoji kama yote hapa ya makopa na fire. Hakuishia hapo tena, akasema I'm so overjoyed, keep making As proud Clyde, akaika vimoji vya fire akamtagi Rayvanny. Na kuna nyingine pia aliposti picha akiwepo huyu Rayvanny na Maluma. Kwa hiyo ndo hivyo bana, haya hizo ni baadhi ya jumbe ambazo amezishare Paula kupitia Insta story yake. Yani ana furaha ambayo imepitiliza kwa kuwafanya wao proud. Na hapa Paula hazungumzii kwamba yeye tu amefanyika proud, yani ni kwamba kama anazungumzia kwa Afrika nzima ama kwa Tanzania, ni kama ametuheshimisha fulani vijapo kwa upande wake, kwa kuwa yeye ni ndugu wa karibu kabisa na rafiki yake wa karibu kabisa, mpenzi kabisa, na cheo kikubwa sana Paula. Yani furaha anayoisikia yeye ni tofauti kabisa. Japokuwa kuna wengine wanadisi wanasema sasa wewe unasikia mbona una posti sana wakati mwenzio hataja kuriposti wala nini. Nimeona baadhi ya mastaa wengine ambao wamekuwa wakimpongeza Rayvanny katika hiyo hatua ama kitu ambacho amekifanya, Rayvanny amekuwa akijibu. Sasa watu pia walitarajia kuona kwamba anaweza akazichukua hizi za Paula pia akaziriposti kupitia Insta story yake kama tu kuheshimu sapoti ama pongezi kutoka kwa mpenzi wake, lakini hajaifanya. Hilo pia limeonekana kama ni tatizo. Jamani, hawezi kujua, labda amewasiliana usiku kucha hata kabla kuingia kuperform. Unajua vile kwamba unajua mpenzi wako anaenda labda kwenye interview au labda anaenda wapi kwenye issue kubwa, labda anaenda kufanya presentation au labda nini. Kuna ile kwamba kabla kuingia pale mnaongea baby, yani unamtia moyo, unafanya nini kama kumuombea kama nini, kwa hiyo inakuwa inatia hamasa. Kwa huenda kuna vingi sana amevifanya wawili hawa hata kabla haja perform na hata mara tu baada ya kushuka pale. Kwa hiyo mengi sana hatuwezi kuyajua na si kila kitu lazima tukione, lakini hapa Paula anatuambia kwamba yani ana furaha kupitiliza, lakini ana feel proud sana kwa nafasi ambayo ameipata Rayvanny. Ukija kwa upande wake Kajala naye kupitia Insta story yake alimpongeza Rayvanny, akaandika tu, akamtagi Rayvanny then akaandika son na kiemoji cha fire, amemuita mtoto. Watu wakiitaga hivi sana anasemaga kwa nini usimalizie hapo son in law ili tujue kwamba kabisa ni mkwe wako. Ye huwa anamuitaga tu son kwa maana kwamba ni mtoto wake wa kiume. Na si mara ya kwanza Kajala kumsupport Rayvanny, tumeona akifanya hivyo mara nyingi sana endapo Rayvanny labda akatoa wimbo mpya au akafanya nini, kitu ambacho huwa anakifanyaga mara kwa mara. Na hata Paula pia imekuwa ni kawaida yake, kwa sababu hii ni sehemu ya familia. Unajua hata wewe ambaye umefanya kitu, ukiona wale ndugu jamaa na marafiki zako wa karibu, especially wife or husband or nini girlfriend or boyfriend anakusupport, kuna kafuraha fulani hivi ambako unakapata kuliko wanakusupport ama wanakupongeza wale watu wengine wa nje, alafu wa ndani wanakuwa wananyamaza kidogo, moyo wako unakuwa unapondeka. Lakini kwa hiki kitu ambacho amekifanya, hata kama Rayvanny hajajibu, lakini kuna ile kitu fulani hivi ambayo ameipata moyoni mwake. Ukija kwa upande wake Fayma, mama yake na Jaden ama baby mama wa Rayvanny, yeye aliandika tu I'm so happy jamani, God in good all the time. Aliandika tu hivyo. Sasa hatujajua kama naye amezungumzia kitu hiko ambacho kinaendelea ama alikuwa na yake, kwa sababu ukijaribu kuifikiria hii posti ni kama in general. Sasa anafurahi kwa kitu gani? Kwa sababu ukija kwa upande wa Rayvanny naye amefanya vizuri, na Fayma pia amekuwa ni mtu ambaye akimsupport, japo hapa angemsupport ingekuwa ni habari kubwa sana, au angempost au angefanya nini, ingekuwa ni kitu kikubwa sana. Lakini ndo yani ingekuwa imezungumziwa kwa ukubwa ama yani imezungumziwa sana sana sana, lakini aliandika tu I'm so happy jamani, God is good all the time. Na unafahamu Fayma huwa anasemaga mara kwa mara kwamba yeye hana uadui na Rayvanny, na yoyote atakayekuwa adui wa Rayvanny naye pia atakuwa ni adui yake. Kwa upande mwingine ni lazima support, ni lazima feel proud, ni lazima pia afanye haya kwa sababu huo mziki wake na issue nyingine kama hizo ndo zinafanya hata aweze kupata mtoto, aweze kupata chochote chakula, ada ya shule na hivyo. Sasa usipomsupport mwenzako jamani, inakuwaje hapo kwenye mtoto wakati wote mmezaa pamoja? Sema tu ndo hivyo, watu huwa wanashindwa kuelewa akifanya tu hivi Fayma. Pengine ndo maana Fayma ameamua tu kuandika hivi ili mtu apate shida sana kutambua kwamba ameandika kwa sababu gani, kwa sababu siku za hivi karibuni aliposti ule wimbo wa Rayvanny, alimsupport pale, alifurahi namna ambavyo wimbo umetoka, ni kama alisupport kwamba kazi yake iende, unaona. Lakini watu wakazungumza sana, imekuwa nini, ilikuwa kama ni surprise wakati ni kitu cha kawaida sana. Lakini ndio hivyo, kila mmoja alifikiria kwa ukubwa wake, kila mmoja alifikiria kivingine kwamba anajipendekeza ama anafanya nini. Lakini ndio hivyo, Fayma ni mtu ambaye Hivyo huenda ameogopa kuandika vile ili tu mambo yasiwe makubwa, lakini labda amemaanisha hiko, lakini labda anaweza asimaanisha hiko, ila anasema amefurahi sana, God is good all the time, kwa sababu na kweli kama ni amezungumzia hivyo basi anamshukuru Mwenyezi Mungu wake kwa sababu nafasi aliyoipata Rayvanny kila mmoja anawishi kuipata. Unaweza kuona kama ni kitu kidogo sana lakini kina ukubwa sana. Haya sasa, mingoja nikuache na hilo, mtazamo wako ni upi mara tu baada ya Paula kushare naye hapo furaha yake kwa mpenzi wake huyo, lakini pia Kajala kushare furaha yake kwa mtoto wake ama mkwe wake, lakini pia huyo baby mama wake ambaye ni Fayma naye ameandika hiko kitu ambacho mpaka sasa hatujajua amemaanisha nini. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii.